Huu utamu, utamu, utamu ni mwingi sana kutoka kwa Heavy Girl TZ, moja kati ya wadada ambao nilipokutana na ngoma yake ya kwanza sikusita kusema ni msanii mkali ambaye ana deserve kupewa support ya nguvu, lakini pia ana deserve kuendelea kutupa burudani ya nguvu kwenye masikio yetu. Mdada mkali sana sana sana, ukisikiliza ladha yake simfananishi na yoyote Tanzania, lakini pia nikisikiliza melody zake na vitu kama hivyo, na nilipokuja kuangalia kwenye biography yake nikagundua kumbe sababu ya kuona unoma wake ni kwa sababu ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwenye muziki, kwa sababu ana uwezo wa kuwa choreographer, namaanisha anaweza akadance. Unaona video zake ukipita Instagram, ukipita kwenye digital platform zake zingine pia unaona pia uwezo wake mkubwa sana kwenye production, kwa sababu pia nadhani yeye pia ni producer na sound engineer. Yo, umegundua mtoto wa kike ni talented hatari sana. Ngoma inaitwa Tamu Utamu. Na ngoma ni tamu kwa kweli, au sio? Ngoma zake kibao pia ziko kwenye digital platform, una nafasi ya kwenda kufuatilia vingi na kuenjoy kutokea kwake. Mimi binafsi simfahamu kabisa. Najua vitu vichache sana kuhusiana na yeye. Nimemuona tu mara moja nikaridhika baada ya kufuatilia ngoma zake nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Bongo bongo tunasemaga wasanii wa kike wachache sana, lakini pia wachache wakali pia ni wachache zaidi. Huyu pia ni moja kati ya wale wakali wachache ambao tunao, so una nafasi ya kuendelea kumsupport kuhakikisha anafika juu ili kuwa motivate pia wale wadogo walio chini kabisa ambao watu wafahamu. Najua kwa level aliofikia anahitaji kupewa support tu na wewe. Ana nguvu, ana push, anatoa video back to back, audio kali. Nini kingine? Anaitwa Heavy Girl, au sio? Ukiandika Heavy Tamu Utamu utampata, au sio? Ngoma hiyo mpya kabisa, video mpya na siku 5 mjini. Nini kingine upewe? Unataka tukuletee chawa, gunia la chawa unasemaga? Leo sikuletee gunia la chawa wazee. Unajua kinachotufanyaga tunyooke hapa Dar es Salaam ikifika night nini? Ni ming'ato misumari tu. Na hiyo anaitwa DJ Mbu, ladies and gentlemen, mmoja kati ya ma DJ wakubwa kabisa Tanzania, mmoja kati ya ma DJ ambao ukitaka kuzungumzia DJs ambao wanafanya vizuri, wamefanya vizuri, wanafanya vitu vikubwa pia, huwezi kuacha jina la DJ Mbu. My brother.
Yaje?
Uko poa?
Niko poa.
Unyama.
Nyama ni mwingi sana.
Shwari. Hivi kwa nini Mbu kaka?
Shwari kabisa.
Waga nakala jiulize what happened bro mpaka ukawa DJ Mbu?
DJ Mbu, hilo jina sio wakati na kwa DJ. Hilo jina ni kabla hata sijawa DJ.
Yeah. Aha.
I mean kwamba wakati mimi nazaliwa, kwa story ilikuwa ni kwamba niliumwa sana. Sasa kwenye kuumwa sana nikawaga na mwili mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi tangu najitambua hivi na akili timamu sijaenda hospitali eti kwamba nikalazwa sijui nini, hapana. Kwa hiyo ile kukatiwa tamaa wakati kuugua sana mwili ukapotea kabisa.
Okay.
Kwa wakati nakuwa kwenye michezo ile ya watoto mnakimbizana nini nini zile za shule, wakawa wanasema huyu ni mbu. Kwa hiyo ikaja ile mbu mbu, ya.
Kaone kadogo kama mbu.
Kwa hiyo mbu imefika O level, nakumbuka form 1 mpaka form 3 nilikuwa kuna walimu baadhi walikuwa wanichapi fimbo.
Yeah.
Sababu wanasema wewe nikikupiga nitakuua mwili wenyewe huo.
Pa kupiga hapo hapo. Noma sana, yeah.
Kwa hiyo ikawa mbu ikakaa hapo, naingia kwenye game na naambiwa tu wewe piga tu DJ Mbu.
No.
Watu wanakujua kama mbu.
Yeah. Itakuwa noma, na of course imekuwa noma kwa sababu yani hata mtu akisikia hatosahau tena jina lako pia.
Yeah. Yeah, imekuwa hivyo pia.
Yeah.
Mungu ka bless pia.
Na ulianza ukiwa shule au ulianza baada ya kumalizana na shule?
Nini mziki?
DJ au harakati za muziki?
UDJ, yeah, UDJ ni baada ya shule ndo nikaanza pia UDJ.
Yeah. No.
Yeah, nakumbuka.
Umefanya vitu vingi.
Yeah, UDJ nimeupata baada ya kuwa natoka Dodoma narudi tena nyumbani, kwa hiyo nikamwomba mtu kwamba narudi nyumbani lakini issue ya kufanya sasa hivi ni kama nikirudi nakuwa mgeni, naomba nipate kitu cha kufanya, ila natamani kujifunza hicho unachokifanya. Alikuwa ni DJ, akaniambia sio mbaya, hebu ukija tutaelekezana.
Sure.
Kwa hiyo nikajikuta naingia hapo.
Ni moment gani ambayo waga unaifurahia sana ukiikumbuka kwenye harakati zako za kujifunza DJ, au waga inakunyosha sana, inakuumiza sometimes?
Huwa inanifurahisha.
Kwanza amefurahi.
Moment ambayo huwa inanifurahisha wakati najifunza siku ya kwanza, nakumbuka ni siku ya kwanza kabisa. Ndiye aliniambia njoo, wakati yeye anataka kunifundisha mimi najua ananifundisha labda tumekaa nyumbani au wapi, yeye ananifundishia klabu. Kwa hiyo ile tuko klabu, pale pale club, hivyo yani.
Yaani kila kitu kinaendelea, kuna wateja na kila kitu.
Sasa yeye akaniambia kuna deck 1, deck B, kuna deck A, deck B, deck 1, deck 2. Kwa hiyo ukiweka wimbo huku inabidi kabla hujaisha uingize wimbo wa pili huku.
Wa pili huku.
Kumbuka muda huo mimi kichwa hakijui kwamba kuna vitu vya kuzingatia. Kwa hiyo ule wimbo alioacha yeye mpaka unaisha. Nikaurudia.
Bado hujapata ngoma.
Bado sijapata na sijui hata nikaitoa wapi.
Kwa mpaka ngoma ikaisha tena mara ya pili.
Yeah.
Ndo akarudi akaniambia hizi unatafuta hivi unaweka hapa. Kwa tutafundishana baadaye.
Ah, no, no. Ulijisikia vibaya au alikuwa amekuongezea kitu kwenye
Sikujisikia vibaya. Nadhani aliniongezea kitu kwamba inabidi pia uwe sharp. Yaani sio tu kwamba ujue na nini, no, inabidi pia uwe sharp.
Sure.
Yeah.
Noma, DJ Mbu umeshafanya vitu vingi, ni DJ wa club, event, media, time hii tunaozungumza pia unafanya kazi na moja kati ya media kubwa ambayo inafanya vizuri pia Tanzania kama hapa Ujanjani HQ, si ndivyo?
Yeah.
Hongera pia.
Asante.
Kwa DJ kufanya hivi sehemu zote au vitu vyote ina maana gani?
DJ kufanya hivi inabidi pia kufanya, na ina maana kubwa kwa maana ya hiki unachokifanya pia inabidi pia utoke uwafikishie wale ambao unawafanyia. Kwa sababu DJ I mean kwamba inabidi ni play kuwapa, tunasemaga vitamin music, kwa hiyo inabidi kuwapa vile vitamini watu ambao wanataka kusikiliza au wanataka pia kuona hizo una mix video na nini vitu kama hivyo.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo kuna ulazima wa kutoka kwa sababu ina faida. Kwa maana nyingine ni kwamba wewe pia unajitangaza, utakutana na watu tofauti, watakufahamu pia, wakikufahamu ndivyo ambavyo unajifungulia pia wewe njia zako.
Sure.
Kuna deals tofauti zitakuja, inawezekana kwenye huo DJ kuna kingine kitapita humo katikati, utaaminika, utapewa kitu fulani kafanya, simamia jambo fulani pia utasimamia.
Yeah. Sure. Kwa kufanya kazi kwenye media na sehemu zingine tofauti tofauti, hizo ni faida zake.
Inasaidia, ndio.
Kila ninapopata nafasi ya kuzungumza na watu kwenye kada tofauti tofauti, nasikia story ya unatakiwa kuwaza na kufikiria na kufanya vitu nje ya box, kwenye kutangaza, kuimba, kucheza, biashara, nakwambia waza nje ya box. Kwa DJing pia DJ anatakiwa kuwaza nje ya box. Nje ya box ya DJ ni wapi?
Yeah, sawa. Nje ya box ya DJ jitoe, yani inatakiwa utoke kwamba nisiwe DJ japo tayari wewe ni DJ, alafu ufikiria kwamba kwenye ule ule DJ utafanya nini.
Kwa maana ya kwamba
Yani kwa maana namaanisha kwamba maana yangu ni kwamba tayari ushakuwa DJ, sawa, toka jifanye sio DJ. Yani kwamba sasa wewe ni DJ, yani mfano mimi DJ Mbu hivi, nisiwe DJ Mbu, alafu sasa niseme nifanye nini sasa? Tafsiri ni nini? Tafsiri ni kwamba unakuwa ni DJ kwa maana ya watu wa kuamini, wa kuelewe, wa kufahamu pia. Tayari washakuamini, washakuelewa, washakufahamu. Kwa sasa kwenye kupitia pale kufahamika kwako kama DJ, toka sasa fanya kitu kingine kupitia mle mle kwenye DJ, kwa sababu si ushafahamika. Kwa ndo hicho kilichopo ndo nje ya box yenyewe ya DJ.
Okay, mfano umetoka nje ya box, ni kujitoa, kukaa, kuona kwamba naweza nikafanya nini ambacho kina relate na DJing. Ni fursa zipi ambazo DJs anaweza akazipata kupitia DJing na akaonekana ametoka nje ya box kweli, ametoka na ku get opportunities ambazo zina relate na DJ, lakini sio kuwa DJ tu kuplay muziki club au somewhere.
Zipo hizo. Kwa mfano unaweza ukacheza na software. Mfano tukiangalia wenzetu wa jirani kidogo hapo Kenya, DJs wengi pia wanauza hadi softwares. Mtu anacheza na software sana na kuuzia labda programs na nini. Hiyo ni issue ambayo unaweza ukakaa nje ya DJ pamoja wewe bado ni DJ na ukafanya pia hiyo issue.
Sure.
Unaweza ukaingia mitandaoni ukaanza kutengeneza hizi websites na nini. Hizo zote zinakaa bado kwa DJ na kufaa pia kufanya hizo vitu.
Sure.
Kwa nini kutengeneza hizo? Kwa sababu ukirudi kwenye soko la sasa hivi vitu viko mtandaoni, watu wanaenda sana na mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo pia ukikaa hivyo ukifanya hiyo kitu pia na yenyewe inasaidia.
Big time. Anaitwa DJ Mbu. Okay, nimezichukua dakika 11, tumepiga naye story, nimekupigisha story nyingi. So sasa hivi nataka tu enjoy muziki mkali kwanza, mwingi mwingi, alafu tunarudi. Kama una swali lolote kwa DJ Mbu, namba ni hii hapa, dondosha comment yako, dondosha swali lako, lakini pia request magoma makali. Cha msingi tu tuambie unaitwa nani, unatokea mitaa gani sasa hivi unatazama show, au sio? Mimi jina langu ni Eli Tano, King of Gen Z. In case you don't know, how you know, man. The baddest on top in town, mbwa mkali, mnyololo mbovu, niko na mbu mkali. Yo, back to the business, ladies and gentlemen. And that's how we do. Oi, oi, oi. Hey, the hard zone wazee. Wenyewe wamezingatiwa, niko na DJ Mbu. Hivyo ndo ambavyo unaweza kutupata ukiwa kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kutupata pia hivyo ukiwa popote pale duniani kupitia website yetu. Andika tu tbc.go.tz, pale utachagua TBC2, utaendelea kuenjoy mashow makali. Unaweza kushare link kwa washikaji zako walioko popote pale duniani. As long as tu ana internet anaweza kutu access vizuri. Oya, oya Baraka, kaa hapo hapo, kaa hapo on time. Nataka nionyeshe kitu. Juzi jana ninavyoondoka niliwaahidi kwamba naenda JB Barber Shop kuhakikisha kiwi linazingatiwa. Hebu zoom ili kiwi kaka. Naomba ili kiwi lishuhudiwe, uzinduzi wa kiwi kutoka JB Barber Shop.
Of course umependeza.
Huyu nimependeze.
Yeah.
Huyu anaitwa Meja Cutting kaka, angalia ili kiwi kaka. Nilikuwa naonekana kama mstaafu hapa juzi.
Lakini tazama komwe limepotea. Kaka, hiyo ndo umezoom kweli. Rudi nyuma. Noma sana. Hii ni kazi ya Major Cutting, anakopogi pale na bidada Minaji ndo anafanyaga naonekana vizuri, anani club vizuri. Antomasa Tomasa, basi unyama unazingatiwa big time. Mwanangu Meja na Minaji mnatisha big time hapo JB. Unyama unazingatiwa, naonekana kijana, naonekana king of Gen Z. Yo, Gen Z najua mnatazama show hapa, ngoja nisome jumbe zenu. Au sio mbu? Unyama wewe mwenyewe kama unazingatiaga.
Iko hivyo, iko hivyo. Kodi yako fresh.
Kokoto lazima lizingatiwe.
Engo lazima izingatiwe.
Kaka.
Usipozingatia engo unaonekana kama hujakaa hivi.
Unajua kwamba Nancy kutoka Dar es Salaam anatazama show eh? Na naomba wimbo wa Rihanna, Diamond, au sio?
Okay. Okay.
Caroline pia kutokea A Town ya Arusha anatazama sasa hivi na naomba wimbo wa Ringtones Usiniache. Unyama huyu anasema weka ngoma baba mbu. Na anaweka ngoma kweli. Anaitwa Nes kutoka Singida, nimemwona mwanangu anaitwa Dori kutoka Dar, nimemwona pia Lilian, nimemwona pia mwana anatokea Singida tu hapo. Nimekuona mwanangu sana, unaomba wimbo wa Fina na kuamini haina noma. Nimekuona pia Ray kutoka Njombe, nimekuona pia huyu anasema hi, huyu ni Dangote Njombe hapa L5, hakuna kama wewe baba, hakuna kama mimi baba. Njombe moja hiyo mwanangu Dangote, una baya. Hakuna kama wewe pia, kwa sababu unatazama show kali kutokea Ujanjani saa hii. Anasema DJ umetisha sana, anaitwa Christian, nimekupata Christian. Hello DJ, naitwa Kaylan, natokea Mpwapwa. Unyama sana Mpwapwa hapo ni vipi? Unyama mpo poa poa poa. Unyama anasema unyama sana, ngoma ya Rayvanny Toto itakuwa umetisha, ina noma. Huyu Neema kutoka Dodoma, nimemuona pia Pendo kutoka zake Ileje hapo, unyama sana Ileje Mwalamsha. Ndio wanasalimiana hiyo.
Kinapanda na wewe.
Mimi hamna lugha ambayo haipandi kaka. Wamasai vipi hapo? Surai Takwenya. Ni nini kingine? Kigogo, Kigogo sijui. Sasa DJ wewe ni mkali. Ina noma.
Asante sana, asante sana.
Huu ndo mbu kaka, mnamjua. Samaritan hapa naomba apigie ngoma ya Chino Tiririka, ina noma. Wizzy Brown pia anatazama show, Messi anatazama show. Wanasema huu ni DJ wa mwaka wa mbele, nakubali sana, naomba ngoma ya Tupac yoyote. Mwaka wa mbele unavyozungumzia ndo huu hapa, au sio?
Ndio huo mwaka wenyewe.
Huyu anasema hi, say hi kwangu au kwa mbu? Kwako mbu, hi.
Hi.
Unyama sana. Kaka nakubali sana hapo mjengoni, naitwa Derrick maarufu kama nani? Maarufu kama Kayanga Jeyala. Kayanga Jeyala unatisha. Unasema hello King of Gen Z na and DJ, mkiweka ngoma Diamond Happy itabamba sana sana. Kutokea hapo ni Angel kutoka Chuga moja hiyo. Haina noma mwanangu sana. Unyama sana. Huyu anasema nakubali DJ, naomba naitwa Diki ya Tanga. Nimemwona pia huyu mwanangu anaomba wimbo Alan Walker unaitwa Faded. Haina noma.
Okay.
Jiwe kutoka Dodoma pia nimekuona. Unyama unazingatiwa. Mbu.
What's up?
Ngoja kwanza, muda wangu unaniruhusu kweli? Hivi mbu,
Naam.
kuna watu wanalalamika mziki wa bongo ni kama hatuujali watu tuliopo ndani, kwa sababu kuna watu wanaopata nafasi ya kusogea nchi tofauti tofauti ambazo miziki yao inalia sana Tanzania, lakini tukienda kwao hatusikii miziki yetu au wasanii wetu wakipata nafasi ya kupigwa huko kwenye club, radio na sehemu zingine, si ndio? Kuna wanaosema kwamba DJs wengi niliwauliza wanakwambia pengine ni wateja wanataka ngoma hizo kutoka nje, lakini wengine wanasema ni kwamba labda DJs na wateja hawathamini vitu vya nyumbani. Kwako take yako iko vipi? Ni wateja waga wanataka mpige ngoma za nje za watu wengine na si za wasanii wa ndani, au ni vitu vya nje vizuri zaidi kuliko vya ndani?
Hiyo ni kwa upande wangu ni msanii mwenyewe ndo kataka.
Kweli?
Yeah.
Kwa maana ya kwamba
Yani kama inaweza ikatokea kukawa kuna mvutano kati ya msanii na msanii, tunakuwa na tafsiri ya kwamba msanii na msanii wakishakuwa na mavutano au kutokuwa na maelewano, hawatakuwa na tendo la kuwa crew moja na kusogeza kazi yao isogee. Kwa nini mtu awe nje aseme kwamba mbona ngoma za nyumbani hatuzisikii? Ni kwa sababu wale wa nyumbani ambao ni wasanii kwanza wenyewe hawajaamua kwamba wanataka kusikika kule ambako watu wenzao wapo. Yaani mfano saizi msanii wa Tanzania tuseme anataka kusikika labda tuseme ni wapi, tuseme labda Uganda au wapi. Kama anataka kusikika kule inabidi sasa yeye akae na wasanii wenzake watengeneze kitu na heshima fulani na umoja fulani ambao utakuwa umetembea kwamba kimataifa zaidi, kwamba hii ngoma tukikaa nayo tukisupport tukipush sisi kwa sisi tukawa tunasaidiana, Tukawa bega kwa bega, ina maana kazi itaenda, tutasikika kokote.
Yeah. Kwa shida inaanzia kwa wasanii hawana umoja.
Shida inaanzia kwa wasanii hawana umoja. Kungekuwa kuna umoja wa wasanii au wao wenyewe wangekuwa wanakaa chini wanakaa wanazungumza, wangekaa wakasema kwa nini labda ni fulani tu ndio tukisikia zilisikika ngoma fulani za bongo, zilisikika za fulani tu. Kwa nini sasa yule fulani ndio mnakaa sana yule fulani? Kwa nini fulani tu ndio anasikika kule nje? Kwa hiyo mnakaa na yule fulani kwenye umoja wenu ule mnazungumza, oh, ilikuwaje wewe ukasikika kule? Yes, sasa atatoa kodi. Lakini hamna umoja, hawezi kutoa kodi.
Sure.
Kwa hiyo ni hivyo, ni wasanii wenyewe.
Kwa wanaosikika huko nje au wachache inabidi watoe kodi, na hawezi kutoa kodi mpaka watakapokuwa pamoja.
Na hawezi kutoa kodi mpaka kuwe kuna huu umoja. Yeah. Kwa hiyo ni wao wenyewe.
Vipi sasa kama hao waliopata nafasi hawatoi ushirikiano kwa wanaotakiwa kupewa?
Yote ni kwa sababu ni wao wenyewe wasanii hawajaamua kwamba tukae na nini tumalize haya, tukae tuzungumze.
Kaeni kwa umoja wasanii.
Yeah.
Oya, wasanii kaeni kwa umoja, peaneni kodi. Ukijidai unavimba, unamvimbia mtu ambaye amekuzidi, utabaki hapo tu. Mimi mkali hapo vipi? Unanichekesha mimi wasanii. Unajua kuna mtu anacheka sana haya mambo, lakini anasema yo it's crazy. Ngoja tuone tutakapofika. Maybe wanachokifanya kinaweza kuwa na impact, lakini naona impact mbaya nyingi kuliko nzuri.
Kuliko nzuri, iko hivyo ya.
So that's no good.
Ni issue ya umoja tu, watu kutoa kodi na nini, kuongea na mtu vizuri, anakuambia hapa tunabidi twende hivi, twende hivi. Mimi nilifanya hivi ndio maana nikafika hivi. Sasa ukidharau kile kidogo huwezi ukapata zaidi ya hiki kikubwa zaidi.
Sure. Sasa wewe mwanangu unatazama show sasa hivi, una maswali mengi kwa ajili ya DJ Mbu. Pale ninapokuja kumaliza pale nataka maswali yenu matatu makali mafupi kwa ajili ya DJ Mbu, au sio? Najua mna mengi, ila la kwenye mahusiano nitawasaidia baadaye. Najua hilo mnalitakaga sana watoto wa kike. Cheki wewe dada, umekaa hapo umeacha kumenya vitunguu unawaza. Tazama show, kula ngoma kali kutoka kwa DJ Mbu ndugu yangu. Nakuja kukusaidia kuchambua wa mchele, kuchambua chambua hizo mboga. That's how we do. Mimi naitwa Elitano. Chapa Mbu baba, muda mchache. Sasa, nini kingine hiki? Let's go now, ladies and gentlemen. Yaani kama ndo utamu unaanza kukolea hivi afu mimi nakuja kukatisha, unajisikiaje? Hasira eh? Basi tu nipige, nipige, nipige sawa, nipige. Basi ndo hivi zimepigwa ngoma kali na DJ Mbu. Ndo vile tu time yetu tulionayo hii waga inatosheleza kufanya haya tuliyoyafanya, au sio Mbu? Unyama sana. Niligundua nilivyouliza ile swali watu kibao wanadondoka hapa. Kweli aseme ameoa? Eti upo kwenye mahusiano?
Kwamba niseme au sio? Mimi niko kwenye mahusiano, mimi niko kwenye mahusiano na mke na mtoto mmoja.
Ni nani kutoka Kagera? Angel kutoka Kagera. Ah.
Yeah.
Shangilia wanawake, mbona mwanamke mwenzenu amejishindia mnashindwa kushangilia eh? Mwanamke mwenzenu kajishindia mbu. Kaka noma. Kwa ile issue ya DJ kwamba oh, DJ hawezi kuwa kwenye mahusiano akatulia na nini ni ya uongo eh?
Hiyo sio kweli. Unajua kutulia nako ni tabia ya mtu, haingii kwenye mambo ya kazi. Kwa sababu DJ ukisema kwamba hawezi kutulia, DJ ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo kuna watu pia ambao sio DJs lakini pia hawajatulia vile vile.
Sure. Big time.
Yeah.
Unyama. Hongera kwa kutulia.
Asante sana.
Unasema swali langu kwa DJ Mbu, naomba nitajie jina lake tofauti na la kazi. Kwa nini ujiite Mbu? We nani?
Jina langu tofauti na la kazi naitwa Gregory Levocatus John.
Oh, nijua Chipando.
Ah, hapana, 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 hapana.
Levocatus Chipando nika mtoto wa mbunge kumbe.
Hapana.
Kumbe bilevo baba bako.
Hapana.
Lakini wote njia moja Kigoma.
Njia moja ya Kigoma, ya Kigoma.
Hongera mzee. Wanangu wa Kigoma ni aje?
Asante sana.
Nitajie mitaa mitano ya Kigoma chap chap hapo.
Mji Mwema, Mwanga, Katubuka, Maweni, Legeza Mwendo, yaani mbona kitambo
Hebu nitajie sehemu ambayo ukiwa Kigoma.
Mwandiga uko town center.
Achana town. Nataka sehemu ambayo ukiwa Kigoma ukiambiwa wewe kwenu kule una mind hadi unaweza kumpiga mtu.
Ushauri.
Mitaa gani hiyo?
Katubuka.
Katubu.
Yeah,
Wanangu wa Katubuka! Wanatoka Katubuka huyo.
kuna sehemu fulani wanajaa maji.
Hapa na jamani.
Sasa
Noma, afu ni sehemu ya pembeni vile.
yeah.
Noma sana unyama. Kigoma mmejipata wazee, mna mbunge mmoja noma sana, au sio? Big time. Wanangu Tausi pia nampata hapa. Wanasema pamoja sana hapo Janjana, anaitwa Jabil Lugange kutoka zake Iringa. Mnyama wanangu wa Iringa. Iringa mimi naifahamu, eti Iringa mjini tu pale. Anaitwa Lamine, anaomba wimbo All My Life. Sasa hizo kuomba nyimbo jamani, mdangu ushakuwa mchache hata mtapewa. Sasa bora hata nisiishi nazo, au sio? Mbu. Sasa mimi nataka uwe na neno moja
Ndio.
Kwa DJs, kwa sababu una nafasi ya kuongea kitu ambacho DJs utakipokea kwa ukubwa, lakini pia wanaweza wakapata kitu kutokea kwako. Sasa sijui utaongea nini, ila nataka uambie kitu DJs, kwa sababu sasa hivi DJs kibao wanatazama show hii sasa hivi, wengine wako YouTube hapo sasa hivi wanatazama, wanafurahia, wanataka kupata neno kubwa kutokea kwako, anayeanza, aliyejua, aliyesema.
Okay. Neno langu halitokuwa dogo wala halitokuwa kubwa sana, lakini ukilisikiliza na ukalizingatia pia ni kubwa.
Sure.
DJs jamani, mimi nawasihi sana, kama uko serious kweli kwenye hili game, cha kwanza kabisa ambacho kitakupeleka na ni kikubwa pia, tujinyime. Tujinyime.
Kivipi? Tujinyime?
Yaani ninaposema kujinyima, nadhani wanangu tunaelewana DJs.
Yeah.
Unaenda kwenye gigi, unaenda kwenye gigi ushapewa labda advance, ukifika pale wanakumalizia labda hela yako. Unajikuta pale ulipofikia unaondoka pale na hela ambayo sio yenyewe. Kwa mwisho wa siku unajikuta huwezi ukaendelea huko kwenye vitu. Vitu vyetu hivi vinataka gharama sana. Equipment za DJ ukinunua sijui nini nini hizi mashine nini zina gharama sana, wao wenyewe wanaelewa.
Sure.
Kwa mwisho wa siku utajikuta hata kama mzigo umechukua wa rafiki yako umeharibu.
Ufikiri.
Kwa mwisho wa siku kazi haiwezi kuendelea kwa sasa hivi.
Au ukisema kujinyima ndio ile umeenda kiwanja, kuna mtoto mkali amekuelewa, inabidi ukubali kumkatata kama
Inabidi wewe uzube tu kama hujaelewa. Yeah, inabidi iwe hivyo. Yaani kujinyima kuna maana nyingi sana. Kwa hiyo ile hela tuiheshimu sana.
unyama. Asante sana kaka. Muda wangu ni mchache sana. Ubarikiwe na Bwana. Endelea kujinyima kama ambavyo nimejinyima kwenye muda wangu wa kutosha.
Asante sana.
Wanaitwa DJ Mbu, mfuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Mimi jina langu ni Eli Tano. I'm the king of Gen Z, ladies and gentlemen. Mwenyewe umezingatiwa sana. Tukutane tena kesho. Kesho tunakiwasha big time. Nataka kujua tuko na DJ nani? Tazama TV yako. Sasa hivi ninavyotoka zinakuja show zingine kali, usibadilishe TV. Goodbye Mbu, chapa moja ya mwisho, mimi niondoke. Eli Tano right here now.